Licha ya Kenya kuwa na bahari yenye urefu wa takriban kilomita 700 yenye uwezo wa kuzalisha samaki, Kenya inaagiza samaki kutoka Uchina kuuzwa katika soko la humu nchini. Ni kauli iliyotolewa na waziri anayehusika na masuala ya uvuvi na kilimo katika kaunti ya Mombasa, Anthony Jaramba, ambaye anasisitiza uhaba wa vifaa umepelekea wavuvi wengi kukata tamaa na shughuli za uvuvi ukanda wa pwani. Nilipata fursa ya kuzuru mojawapo ya bandari kuu ya samaki ambayo inayotumiwa katika kaunti ya Mombasa na kukuandalia taarifa inayoangazia changamoto katika sekta ya uvuvi katika ukanda wa pwani. Kenya ina rasilimali ya aina yake ambayo inajivunia ya bahari. Bahari ambayo ina uwezo wa kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa taifa iwapo serikali itatilia maanani sekta ya uvuvi ukanda wa pwani na hata katika sehemu za maziwa na mito. Lakini licha ya kuwa na bahari, mito na hata maziwa, la kushangaza ni kuwa Kenya inaagiza samaki kutoka nje ya nchi kwenye soko lake.
Ndiyo, ni jambo la kusikitisha kwamba tuna import fish kutoka nje. Sisi kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha kwenda kuchukua samaki wetu kwa hii bahari yetu, wale wa China wanaleta samaki wao kwa sababu wao wanashika samaki na kwa vifaa vya kutosha.
Ni kutokana na kauli hii tulitaka kufahamu baadhi ya matatizo yanayoizonga sekta ya uvuvi katika ukanda wa pwani ya Kenya. Idadi kuu ya wavuvi wakikosa mbinu za kisasa za kuwasaidia kuongeza pato la samaki ambao hupatikana bahari kuu. Mfano mzuri ni hifadhi hii ya jokofu wanalotumia kwenye dau hilo wakiwa katika maji makuu wakiendeleza uvuvi. Ziara yetu kwenye soko kuu la samaki kitovuni mwa kaunti ya Mombasa ilishuhudia taswira ya kusikitisha, wavuvi wakituonyesha namna soko lilivyotelekezwa na idara husika na kuachwa kwa vyama vya wavuvi. Hapa wavuvi hutumia vifaa vya zamani kuvulia samaki na kupata samaki wachache sana katika bahari kuu. Pia wanatumia mbinu za zamani za kupara samaki wakitumia mikono, mbinu ambayo imepitwa na wakati.
Hizi mashine unazoziona zilifanya kazi, zilifanya kazi kwa muda 3 months peke yake ya kutoa asa. Baada ya miezi 3 ikafa. Hizo cold mmoja nao ikafa hivyo hivyo.
Baadhi ya vikundi vya wavuvi sehemu ya pwani wamepaza vilio vyao, lakini hawajapata kusikizwa.
Tunavua tuna, tunavua shark, tunavua sailfish, tunavua marlin, tunavua dorados. Hawa wote ni samaki wakubwa na tunakuwa na ready market up. But what if tungepata sisi hiyo chance ya ku-export? And we've written proposals, tushawafata viongozi wetu.
Wavuvi hao pia hukosa nafasi za kupata mikopo inayotolewa na taasisi za kifedha kama ile inayowafaidi wakulima.
Rais Uhuru Kenyatta alitoa wakati wa show ya Nairobi akasema kwamba watapatia Nzoia Sugar, Chemelil na Mumias Sugar pesa ya kuwasaidia kufufua ile sekta ya miwa, viwanda vya miwa. Na sisi tunasema hivi, kama wapwani hapa, tuomba tupatie tu 1 billion worth of boats. Hata si lazima tupatie taslim, autengenezee boats ambazo ni worth 1 billion. Na sisi hatuombi kwamba atupatie bure, atupatie on a revolving fund.
Kulingana na wasimamizi katika sekta hii, ukanda wa pwani ni sekta ambayo inaweza kujitegemea iwapo serikali zingeshikana na kuinua maslahi ya mvuvi. Tatizo kuu ambalo lilonalo hivi sasa ni majokofu ambayo yameharibika, hayafanyi kazi, kumaanisha kwamba wavuvi wanavyotoka na mzigo wao ambao wameweza kuvua samaki kwa siku, wanakosa mahali pa kuhifadhi samaki hao. Wito wao hivi sasa ni kwa asasi husika kuwasaidia na namna ambavyo wanaweza kufufua tena soko hili na kuwa imara zaidi na kuwasaidia wavuvi ambao wana kipato cha chini. Ali Manzu, KTN Leo, sehemu ya Forodhani, kaunti ya Mombasa.